السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Tukikumbushana tu kidogo, sisi tuko kwenye safari ya kwenda akhira, safari ambayo kwamba sisi sote tumeanza safari hiyo, na safari tulianza tulipoingia duniani, tukamaliza stage ya kwanza ya dunia. Hivi sasa sisi tuko kwenye stage ya pili ya mauti. Darsa ya leo na darsa mbili zinazofuata ni muhimu sana kwenye maudhui hii. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akituruzuku afya na uhai, hizi tatu ni muhimu kuhudhuria. Jambo la mwisho, wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza kuhusu sakaratul maut. Tukasema kuwa kila mtu atapita kwenye sakaratul maut, na sakaratul maut zinatofautiana kulingana na amali za mtu hapa duniani, na sio lazima kila mtu anapita kwenye sakaratul maut. Kuna mwingine mauti yake ni ya wepesi, kuna mwingine roho yake ikitolewa anaingia kwenye shida fulani. Tutataja sehemu hiyo leo na pengine Ijumaa itakayokufuata. Sisi tulifika tukisema kuwa sakaratul mauti ni jambo ambalo kwamba Qur'ani imelitaja, imelithubutisha kwamba kuna sakaratul maut. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Qaf, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Na sakratul maut zikafika kwa yule maiti, anaambiwa dhalika ma kunta minhu tahid, hili ndilo jambo ambalo kwamba yule mtu alikuwa akilikimbia, alikuwa hataki kufa yeye, alikuwa hataki kupita kwenye sakaratul maut, lakini sunna Mwenyezi Mungu ameandika kwamba zitakuwako sakaratul maut, kwa hivyo sote tutapita hapo. Inategemea sasa mauti ya mmoja wetu itakuwa hali gani. Sisi tukasema leo tutataja kuhusu baadhi ya watu walivyoaga dunia, na mtu wa kwanza ni Bilal radhiallahu anhu. Bilal tunaelewa alikuwa muadhinu Rasulillah. Bilal alikuwa mwadhini wa Mtume alayhi salatu wassalam, na baada ya Mtume ameaga dunia, Bilal alipokuja Madina, Sayyidina Abubakar alipokuwa khalifa aliomba Bilal aadhini tena. Bilal akapanda mahali pa kuadhini, lakini alipofika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hakuweza kuendelea na adhani. Akikumbuka maisha yake na Mtume, akaomba ruhusa kwa Sayyidina Abubakar kwamba amwachishe masala ya kuadhini. Bilal kwa sababu ya mapenzi ya Mtume ikawa hawezi kuiona kabri ya Mtume kila wakati. Akaomba ruhusa Bilal, akahama Madina, akaenda akaishi Sham, biladu Sham. Kisa cha Bilal kina mafunzo mengi ndani yake na ni kisa kirefu sana. Sisi wengi tunajua tu kile kisa cha ahadun ahad peke yake, lakini Sheikh Jamaluddin ana darsa hapa za kuhusu visa vya masahaba, natumai atakiangazia kisa cha Bilal radhiallahu anhu. Bilal alipokuwa mgonjwa, alipolala kitandani, mke wake alikuwa anahuzunika, akasema wa haznahu, anahisi huzuni sana mke wake kuwa Bilal anaaga dunia. Bilal akasema wa tarbahu, mimi leo nina furaha sana. Ya nini furaha Bilal? Anasema ghadan alqa alahibba, mimi kesho nakutana na vipenzi vyangu, Mtume na maswahaba, Muhammadan sallallahu alaihi wasallama wa hizba, mimi kesho nakutana na Mtume na watu wake. Na fi'lan siku ya pili Bilal akaaga dunia, kuonyesha kwamba Bilal sakaratul mauti zake zilikuwa za sahali. Mke wake anahuzunika, lakini yeye tayari ashaingia kwenye ulimwengu mwingine wa kuwaona maswahaba na Abubakar na Umar na wengineo. Imam Shafi Almuzani anaeleza, Almuzani katika watu walikuwa karibu na Imam Shafi. Aliingia kwa Imam Shafi asubuhi ile siku Imam Shafi ataaga dunia, akamuuliza kaifa asbaht, umeamka namna gani leo asubuhi ya Aba Abdillah? Imam Shafi akajibu, asbahtu ani dunya rahilan, mimi leo naamka naiaga dunia. Leo unavyoona mimi ni kwamba khalas, mimi na dunia kwisha sasa. Walilikhwani mufariqa, na mimi leo tutaagana na ndugu zangu na marafiki zangu na watu karibu na mimi. Walisui amali mulaqiyan, na mimi naenda kukutana na amali zangu mbaya. Mshafi huyo imagine anakwambia yeye anaenda kukutana na amali zake mbaya. Walikasi lmaniyati shariban, na mimi leo navyoona nitakunywa mauti. Wa ala rabbi warida, na mimi nitapelekwa mbele ya Mola wangu. Wala adri, mimi sasa sijui itakuwaje huko mbele. Ruhi sairatun ila aljanna fa uhanniha, hii roho yangu hii itakwenda peponi niipatie mabruk, au ila nari fa uaziha, au roho yangu itaingia motoni niiomboleze roho yangu. Imam Shafi imagine anasema kwamba yeye pengine kuna amali mbaya anaenda kukutana nazo na hajui ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni. Imam Shafi kuonyesha kwamba watu hawakujigamba na amali zao, na ndio mara nyingi mimi nasema kwamba amali zetu sisi haziwezi kutuingiza peponi. Sisi tunazifanya kutekeleza ule wajibu. Sisi tutaingia peponi kwa rehma za Mwenyezi Mungu peke yake. Na tukizungumza masala ya hisabu na mizani na janna na nar, tutazungumza zaidi masala ya rehma za Mwenyezi Mungu. Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira wanavyoni wanasema baka inda almaut, alipokuwa mauti ashaona, Abu Huraira alilia sana. Faqila lahu, akaambiwa Abu Huraira, ma yubkik, wewe kwa nini unalia Abu Huraira? Abu Huraira mtu aliyepokea hadithi nyingi katika masahaba wa Mtume. Katika masahaba wa Mtume wote Abu Huraira ndiye sahaba aliyopokea hadithi nyingi. Abu Huraira ametufanyia kazi kubwa sana sisi. Ma yubkiki, wewe kwa nini walia Abu Huraira? Abu Huraira asema akhafu an akuna qad ataitu bidhanbin ahsibuhu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mimi nalia nakumbuka pengine nimefanya jambo dogo hapa duniani nikaona ni jambo dogo kwa Mwenyezi Mungu, kumbe ni jambo kubwa nitakwenda kuhesabiwa nalo. Ndo Abu Huraira analia, hakumbuki amali zake wala yeye anakumbuka pengine kuna siku alifanya jambo, yeye anaona ni jambo dogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe ni jambo kubwa sana. Mtu wa mwisho ni Ata Usulami. Ata Usulami, watu walikwenda kumtembelea kwenye yale maradhi aliyoaga nayo dunia, wakamuuliza kaifa haluk, leo umeamkaje hali yako? Akasema Imamu As-Sulami, almautu fi unuqi, tayari kile kisu cha mauti kishawekwa kwenye koo yangu. Almautu fi unuqi, maut tayari yashawekwa kwenye koo yangu, yani mimi wakati wote naaga dunia. Walqabru baina yadai, na kaburi iko mbele yangu naiona. Walqiyamatu mawqifi, na mimi nasimamishwa siku ya Kiyama. Wa jisru jahannama tariqi, na jisr ile asirat iko juu ya moto wa Jahannam. Wala adri ma yufalu bi, na mimi sijui itakuwaje. Thumma baka bukaan shadidan hatta ughmiya alayhi, baada ya hapo akalia mpaka akapoteza fahamu. Falamma afaqa As-Sulami aliporudi, fahamu zimerudi sasa, na alikuwa akifikiria janna, akifikiria pepo, akifikiria sirat, akifikiria kiyama, akifikiria Mwenyezi Mungu, amali zake. Akasema dua hii, akasema Allahumma arhamni, Mwenyezi Mungu, mimi nataka rahma zako hapa kitandani sasa. Warham wahshati fil qabr, na unirehemu nikiingizwa kaburini. Wa masrai inda almaut, Na roho yangu itakapokutoka kwenye mauti. Warham maqami baina yadaik, na unipatie rehma nikisimama mbele yako kwa hisabu. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye rehma. Hii ni dua mzito sana Sulami, Ata Sulami anaikumbuka, anaisema wakati yeye yuko kwenye sakaratul maut. Hii ilikuwa sehemu ndogo ilibaki kwenye darsa iliyopita. Darsa leo na zinazofuata ni muhimu kwa sababu ya masala ya kutolewa roho. Sisi tukiishi duniani, kuna wakati saa itasimama, kuna wakati mwili utakuwa hauwezi kufanya kitu, unafanyiwa kila kitu. Mtu atavuliwa nguo, mtu ataoshwa, mtu atapigishwa mswaki, atavalishwa sanda, ataingizwa kwenye jeneza. Hiyo ndio safari yetu sisi. Ni muhimu kujua roho inavyotolewa. Wanavyuoni wanasema almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango na sote tutaingia mlango huo. Falaita shi'ri ba'da albabi maddaru, tunafaa tujiulize, mimi naingia nyumba gani? Mtu sisi tukimaliza darsa, kila mtu ataenda kwao, kila mtu ataenda kwake, kila mtu ataenda na kuishi, ataingia kwenye ile nyumba yako. Na mauti ni hivyo hivyo. Mimi nikiingia nitaingia kwangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, na sisi sote ni hivyo. Mimi sisi tunaoisoma darasa na wale wanaoipata baadaye kwenye mtandao. Lakini ni muhimu kujua mauti, mimi nitaingia nyumba gani? Ndio anasema falaita shi'ri ba'da albabi madaru, ni nyumba gani mimi nitaingia nikiingia kwenye mlango wa mauti. Hadithi inayoeleza masala ya mauti, roho ikitolewa, ni hadithi ndefu sana, na hadithi hii ni sahih na hadithi ndefu, lakini mimi siwezi kutafsiri neno kwa neno. Hii hadithi hapo kwenye kitabu changu imechukua peji 2. Yani hadithi yenyewe ni hii hapa, imechukua peji 2, na hadithi hii iko kwenye vitabu vyote vilivyozungumza masala ya kutolewa roho. Hadithi mpokewa na sahaba anaitwa Albara ibn Azib, katika masahaba wa mtume wakubwa. Albara anasimulia, anasema siku moja sisi tulikuwa tunaenda kumzika mwenzetu wa kutoka Madina, katika watu wa Ansar, vijana wa Ansar wa Madina. Masahaba wanasema tulipoenda makaburini na mtume yuko na sisi, na mtume alikuwa amebeba fimbo siku hiyo. Mtume alikuwa anachukua ile fimbo yake anapiga kwenye mchanga. Masahaba wote wakanyamaza, wakamzunguka mtume kabla hawajamzika ndugu yao, wametulia. Bara ibn Azib anasema kaanna fi ruusina tayr, tulivyotulia sisi siku hiyo kama kwamba kuna ndege amikaa kwenye kichwa chetu. Yani walitulia tuli. Mtu akiwa na ndege kichwani kwake hataki yule ndege aruke. Hivyo Albara ibn Azib anasema sisi sote siku hiyo tulinyamaza, tukakaa chini kwenye makaburi tunamzika mwenzetu, na mtume akatusimulia hadithi roho inavyotolewa. Mtume akasema wamteremshe yule ndugu yao kutoka kwenye jeneza. Mtume alipokuwa sasa anawekwa kwenye lahd. Lahdi ni ile pale mahali anapolazwa maiti, ile Kiarabu inaitwa lahd. Walipomweka mwenzao pale kwenye lahd, kabla hawajaweka ubao, kabla hawajaweka mchanga, Mtume akasimulia hadithi hii sasa ya roho zinavyotolewa. Mtume amesimulia roho aina mbili, roho ya mtu mwema na roho ya mtu mbaya. Mtume anasema roho ya muumini ikitolewa, ikiwa sasa yeye anatoka kwenye dunia anakwenda kwenye akhira, amefika kwenye sakaratul maut, yule maiti ikiwa yule mtu ni mzuri mu'min, Mwenyezi Mungu anawaleta maiti nyuso zao zinang'ara kama jua. Ule maiti wanawaona wale malaika.
Mtume anasema nyuso zao zinang'ara kama jua, ala maddil basar, anawaona wale malaika wamejaa mbele yake, upeo wa macho yake malaika wana nyuso nyeupe. Wale malaika wamebeba sanda na marashi ya kutoka peponi. Alafu washakuja yule malaika mbele ya yule mu'min, ndo anakuja malakul maut. Malakul maut anakaa kwenye kichwa cha yule maiti. Hii ni hali wenzetu walioaga dunia wamepitia. Sisi tunaisimulia, sisi pia tutapita hapo. Nategemea amali zetu sasa. Ndio Mtume akasema mu'min, hii ndio hali yake. Yule malakul maut anakuja, anakaa kwenye kichwa cha maiti, anaiambia ile roho sasa, ayatuha nafsul mutmainna, ewe roho iliyotulia, ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka polepole uende kwenye rehma za Mwenyezi Mungu na ridhaa yake. Ndio ile roho inatolewa polepole. Maiti wengine ile roho inatolewa kuanzia kwenye vidole, ikipanda polepole mpaka ikatolewa. Ndio maiti wengine huwa akifuata roho yake, wanaiona roho yake inaenda. Lakini leo ule maiti utamuuliza roho iko vipi, hawezi kukuelezea kwa sababu yuko kwenye alamul barzakh sasa, sio tena ulimwengu wa dunia. Ulimwengu wa dunia khalas, ashamaliza, asha cross border, hawezi tena. Hata ukiona roho yake inavyotolewa, maguu sasa yamekwisha, haifanyi tena kitu, mikono haiwezi tena. Hata ukimuuliza, hata ukimsalimia wakati ule hawezi kitu, kwa sababu yeye asha cross border, ashaingia alamul barzakh. Ile roho yake sasa ishakutolewa, wale malaika wanaichukua, sababu malakul maut ashafanya kazi yake. Ndio ile aya tulisema kule nyuma, tawaffathu rusuluna, wale wajumbe wamekuja tu na malakul maut. Malakul maut anawatuma wale malaika wengine, wanaichukua ile roho yake wanaiweka kwenye sanda sasa, ile waliokuja nayo kutoka peponi na marashi ya peponi. Wale malaika wakisha kuchukua ile roho ya mmoja wetu mu'min, wanapanda nayo kwenda mbinguni. Lakini sisi watu wa ardhini huku hatuoni, hatuhisi. Wakifika kule mbinguni, kila wanapopita malaika wale ambao wako njiani kutoka kwenye ardhi mpaka wingu wa kwanza, kwa sababu kuna malaika katikati hapo. Malaika hawa ndio wale Qur'ani imewaita wakaitwa aswafat. Mwenyezi Mungu akaapa nao kwenye Qur'ani, waswafati swafa. Wale ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefanya safu hapa baina kwenye ardhi na wingu wa kwanza. Kazi yao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Malaika hao wanaswali, wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Na kiyama kikisimama, malaika hawa watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik, wewe ya Rabbi umetakasika na sisi hatujakuabudu unavyostahiki. Malaika hao aswafata hao wakipita, ile roho ya muumini ikipita wale malaika, wale malaika wanauliza, ma hadha ruhu tayyib, hii ni roho nani hii? Roho gani hii ambayo kwamba inatoa harufu mzuri? Wale malaika watajibu walioibeba kutoka duniani, fayaquluna fulanun ibnu fulan, hii ni maiti ya fulani ibni fulani. Mtume anasema biahsani asmaihi allati kanu yusamuna biha fi dunya, kwa majina yake yale ambayo kwamba ule bwana alikuwa akiitwa nayo hapa duniani. Huyu ni fulani ibn fulani kwa jina lake, kwa majina yake mazuri, mpaka wakafika kwenye wingu wa kwanza. Wingu wa kwanza ikifika, milango ikafunguliwa wingu wa kwanza, ile roho ikapita wingu wa kwanza, wingu wa pili, mpaka wingu wa saba. Ikifika wingu wa saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tukumbuke hatujamzika mwenzetu yule, Mtume amemuweka tu kwenye kaburi, akatwambia haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwaamrisha malaika, uktubu kitaba abdi fi illiyin, muandikeni mja wangu huyu mwema fi illiyin. Illiyin wanavyoni wanasema ni mahali panaposajiliwa amali za watu wema, ndio illiyin iliyotoja kwenye Qur'ani, wa madraka ma illiyun.
Kitabun marqum yashhadu almuqarrabun. Illiyun ni mahali panapoandikwa rekodi za watu wema kama mwenzetu. Sasa roho yake inatolewa na malaika wanahudhuria na kafan na sanda kutoka peponi, roho yake ikachukua. Mwenyezi Mungu anasema iandikeni roho yake, amali zake fi illiyin. Wa aidu abdi ila al-ardh, alafu mrudisheni kwenye ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, mimi niliwaumba kwenye mchanga. Wa fiha uiduhum, na lazima warudi mchangani. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na mimi nitawatoa tena mchangani tukienda kwa hisabu. Illiyun, wanavyoni wengine wanasema ni Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mahali pako baada ya wingu wa saba, karibu na arsh, vile vile ambapo kunaandikwa rekodi za watu. Roho yake ndiyo sasa huyu bwana ikarudi kwenye ardhi na kwenye kaburi. Mambo haya yanafanyika kabla yule mwenzetu hatujamzika sisi, kabla hatujampeleka Kariakoo ama Lang'ata ama kwingine, mambo haya yanashafanyika. Sasa si watu tunamtayarisha kwenda kumzika kaburini. Tukimchukua mwenzetu, tukisha kumweka kwenye kaburi, malaika wawili wanakuja, wanamkalisha yule maiti mwema. Sio si tunamwacha amilala, lakini Mtume anasema fayujlisanihi, yule malaika, yule maiti anakalishwa, ajua yeye atakavyokaa subhana. Wala usijiulize anakaa wapi, anakaa vipi. Mtume anasema fayujlisanihi, yule maiti anakalishwa kuulizwa sasa, man rabbuk, nani mola wako? Atasema kwa urahisi, rabbi Allah, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mola wangu. Ma dinuk, dini yako ni gani duniani? Atasema dini ya Islam, mimi dini yangu ni Uislamu. Ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, huyu ni nani huyu aliyetumiliza kwenu nyinyi? Wewe wasemaje kuhusu yule aliyepelekwa kwenu nyinyi? Atasema huwa rasulullah, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu kwenye hili wanamuongezea Saidna Umar kwa sababu ya ushujaa wake, kwa sababu ya imani yake. Watu wanasimulia kwamba Saidna Umar alipokalishwa kuulizwa man rabbuk, aliwaambia malaika, mimi nawauliza nyinyi kwanza, man rabbukum, mola wenu nani nyinyi? Na hiyo sio ukweli. Watu wanamuongezea tu Saidna Umar kwamba Umar aliwauliza wale malaika wawili, kwanza niambieni nyinyi, man rabbukuma, mola wenu nyinyi ni nani? Hiyo haikutokea kwenye maisha ya Saidna Umar. Malaika wakisha kumaliza kazi kuuliza maswali haya matatu, man rabbuk, ma dinuk, man hadha rajul, kuhusu Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma malaika na anasema sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli kwamba haya mambo matatu ndio alikuwa akiyafanyia kazi huko duniani. Faafrishuhu minhu min aljanna, mtandikieni mahala pake peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mumvalishe nguo za peponi. Waftahu lahu baban min aljanna, na mumfungulie mahala pake peponi aone. Yuko kwenye kaburi, lakini Mwenyezi Mungu malaika ashamtuma aseme hivyo. Yule maiti sasa huwa ashaona, ashaonyeshwa mahala pake, pepo yake ndiyo hii. Yule maiti sasa huwa anasikia harufu ya peponi, ya chakula cha peponi, miski ya peponi. Alafu baada hapo inakuja amali yake, anakuja mtu sura mzuri sana, anamuuliza man anta, wewe ni nani? Ile amali itasema ana amaluka salih, mimi ni amali zako njema za duniani, mimi nitakaa na wewe mpaka siku ya ba'th, siku ikifufuliwa. Huyu bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi aqimis saa, rabbi aqimis saa, isimamishe kiama, isimamishe kiama, kwa sababu yeye ashaona ishara mzuri, ashaona malaika wazuri, ashasikia harufu mzuri, ashaona pepo. Huyu bwana anamwambia Mwenyezi Mungu, isimamishe kiama, isimamishe kiama. Mimi natoa mfano hapa duniani. Hapa duniani ukienda tu kwenye ofisi za serikali, especially serikali zetu hizi, ukiwa unataka passport ya ID ama KRA, ukipata mtu pale mlangoni tu akikusaidia, akichukua makaratasi yako, akwambia mimi nitakusaidia, hebu nione.
Kila ikatoa photocopy, enda ufanye hii, akakusaidia ile faili yako akaipanga yeye. Alafu akachukua ile faili yako akaenda na wewe mpaka kwa mtu wa pili. Bwana, huyu mimi namjua, msaidie mara moja. Ikasaidiwa, ikagongwa, mtu wa tatu. Siku ile ile kila kitu chako kikifanyika, wewe unarudi huku ukiwa umesikia raha sana kwamba mambo yako yamekwenda haraka haraka, hujasumbuka. Hii ni duniani. Angalia ile furaha unayoipata tu wewe. Umeapply passport leo ukapata passport yako leo leo. Wewe unasikia raha. Je, akhira? Je, ukiingia kwenye kabri? Iko yule anakuambia ana amaluka salih, mimi ndo amali zako za duniani, mimi nitakaa na wewe hapa, usiwe na wasiwasi mpaka baath. Ndio anasema rabbi aqimi saa, mimi nataka kiama kisimamishwe hivi sasa, aingie pepo yake ambayo ashaiona. Huyu ni mtu wa Mtume asimulia roho ya kwanza. Tuangalie roho ya pili ya mtu mbaya. Naangalia wakati pia. Taib. Mtume anasema ikiwa roho ni ya mtu mbaya, anasema hapa wa innal abda alkafir, yule mtu aliyepinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, roho yake ikiwa sasa yuko kwenye sakaratul maut, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wenye nyuso nyeusi, wale walikuwa nyuso zao zinang'aa kama jua. Hawa ni malaika sasa nyuso nyeusi, ala maddil basar, wote nyuso ni nyeusi. Gange kwa malaika mmoja ungepata matumaini kwamba malaika ni mmoja tu mweusi, lakini wote ala maddil basar, wote malaika weusi. Ya Rabbi sallim sallim. Na wamekuja na sanda, mahumul musuh, ndio neno alilotumia Mtume. Yani sanda ile material yake ni ngumu, sanda ya motoni. Wanavyoni wanasema ile sanda inatoa harufu mbaya, ndani ya sanda hiyo ina miba ndani yake, ndio maana almusuh. Ile sanda material ni ngumu, inatoa harufu mbaya na ndani yake muna miba. Alafu anakuja malakul maut kuichukua roho yake, na anasema ya ayuha nafsul khabitha, ewe nafsi mbaya, ukhruji ila sakhati llahi wa ghadhabih, toka uende kwenye hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mateso yake. Roho ile inatolewa. Mtume anasema kama yuntaza'u safudu min as-suffi al-mablul, kama inavyotolewa pamba iliyoloa maji kwenye mti wa miba. Wewe unataka kuichukua pamba ambao tayari ile pamba imeiloa maji na iko kwenye mti ambao kwamba una miba, upewe kazi uitoe hiyo pamba, utaitoa vipi? Yani roho inatolewa na shida sana. Roho yake kisha kuchukuliwa ikawekwa kwenye hiyo sanda ambayo kwamba inatoa harufu mbaya ya motoni, ikipita kwenye mbinguni ikienda mpaka wingu wa kwanza, malaika wanauliza roho ya nani hii? Ma hadhihi ruhu lkhabitha, roho ya nani hii? Malaika watasema hii ni roho ya fulani ibn fulani, kwa majina yake mabaya alikuwa akiitwa nayo hapa duniani. Ile roho itaombwa ifunguliwe mlango wa kwanza, haitafunguliwa. Roho ya kwanza ilifunguliwa haraka haraka tu mpaka wingu wa saba. Roho hii hapana, haiwezi kuingia huko juu. Alafu Mtume akasoma aya kwenye Suratul Araf, la tufattahu lahum abwabu sama. Inna aya inataja wale ambao kwamba wamekanusha amri za Mwenyezi Mungu. La tufattahu lahum abwabu sama, hawafunguliwi milango ya mbinguni. Suratul Araf aya 40. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawataingia peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ile siku ngamia ataweza kupita kwenye tundu ya sindano. Mimi nimesahau kubeba sindano, nilikuwa nataka kubeba sindano leo. Ile sindano ina tundu, yule fundi anaingiza uzi, ile ndio sammi alkhiyat. Siku ngamia ataweza kupita kwenye ile tundu ya sindano, ndio hawa waliokanusha amri ya Mwenyezi Mungu wataingia peponi. Na Mwenyezi Mungu anaileta aya hii ili wale Waarabu waelewe, kwa sababu walikuwa ni watu wa ngamia. Ndio Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa ngamia, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Kwa hivyo ile roho haikufunguliwa mlango. Isitoshe, Mwenyezi Mungu atasema uktubu kitabahu fi sijjin, Iandikeni roho yake kwenye sijin. Fil ardhi sufli. Sijin ni mawe nyeusi ama jabali leusi liko kwenye baada wingu wa saba. Mwenyezi Mungu anatoa amri kwamba roho ya mtu huyu mbaya iende ikaandikwe jina lake chini ya ardhi ya saba, alafu roho yake itaandikwa huko. Abu Huraira anasema sijin ni shimo liko kwenye jahannam, jubbun fi jahannam. Almuhim ni mahali pabaya. Alafu roho yake ikatupwa, fayutrah bihi, roho inasukumwa kama kurusha mawe, ndio irudi kwa maiti hapa duniani. Sasa maiti akiingia kaburini vile vile malaika watafika, watamkalisha, watamuuliza man rabbuk, wewe mola wako ni nani? Hana jawabu, atasema ha la adri. Ni kama kusema nini, waniuliza kitu gani? Mimi sijui. Ma dinuk, dini yako ni gani? Atasema la adri, mimi sijui dini yangu. Man nabiyuk, ma hadha rajul alladhi bu'itha fikum, wao wasemaje kuhusu aliyetumilizwa kwenu nini? Atasema la adri, mimi simjui nani huyu. Alafu malaika watarudi kwa yule maiti wamwambie, Mwenyezi Mungu atatuma malaika aseme kadhaba abdi, mja wangu ni mwongo. Faafrishuhu minan nar, muonyesheni mahala pake motoni. Waftahu lahu baban minan nar, na mumuonyeshe mlango wake wa motoni. Atahisi joto la moto, harufu mbaya zinazotoka motoni, aone adhabu za motoni. Alafu aje mtu mbaya muulize, man anta, wewe ni nani? Atasema ana amaluka alkhabith, mimi ni zile amali zako mbovu duniani, ndio mimi nimekuja sasa kukaa na wewe. Huyu bwana atasema ya Rabbi la tuqim saa, e ya Rabbi usisimamishe kiyama, mimi sitaki kiyama kisimame hivi sasa, ikiwa shaanza hivi vibaya. Anaomba Mwenyezi Mungu, Rabbi la tuqim saa, usisimamishe kiyama kabisa. Hii ndio itakuwa hali yake mpaka ivulizwe baragumu la kwenda kwa sura. Hii ndio hadithi Mtume baada ya kumaliza akamzika yule mwenzetu wa kutoka Madina, akaeleza hali za watu wawili hao. Kwa madakika zinazobaki au dakika zilizobaki, mimi nataka kuzungumza roho zetu zikitolewa zinakuwa wapi. Sehemu ndogo tu, lakini ni muhimu tuhitaji. Na roho zetu zimegawanyika vipi? Sisi sote unavyotuona, wale ambao kwamba tayari wako makaburini na sisi ambao tutakufa leo na kesho mpaka siku ya mwisho na vizazi vitakavyokufuata, roho zetu zote zimegawanyika mara tano. Taib, roho ya kwanza ni arwahul anbiyai warusul, roho za mitume wale manabii na rasuli. Roho za hawa Mtume anasimulia zinakuwa mahali pa juu kabisa peponi, kwa sababu wao wamemtumikia Mwenyezi Mungu throughout maisha yao. Mtume, hadithi ilipokewa na Imam Bukhari kumpokea Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume anasema innahum lam yuqbadh nabii, hakuna mtume aliyetolewa roho yake hatta yara maq'adahu min aljanna, yeye yule mtume huwa anaonyeshwa mahala pake peponi, kasri yake peponi, mtaa wake peponi anaonyeshwa. Thumma yukhayyar, alafu yule malaika, yule mtume anaulizwa, wewe utaaga, uko tayari kwenda ama utabaki duniani? Na wote wako tayari kukubali amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hiyo roho ya kwanza ya mitume. Roho ya pili ni arwahu shuhada, roho za wale mashahidi waliokufa vitani, ama mtu ameuliwa, ama tutataja shahidi inaweza kuwa mtu ameuliwa vitani, ama mama amekufa kwa kizazi, mama anajifungua akaaga dunia, ama mtu aliyefariki na ugonjwa wa matumbo, ama mtu ambaye kwamba ameangukiwa na nyumba. Ziko hali saba, wale pia wanajulikana katika mashahidi. Roho za mashahidi wale, Mtume anasema roho zao ziko kwenye ndege rangi ya kijani, na wamekaa karibu na arsh. Kunakuwa na taa kwenye arsh, ile taa imeshikana na arsh. Kindil, kindil ni taa za zamani kabla ya stima hazijakuja.
Ama hivi karibuni ilikuwa kandili zinatumika sana miji ya pwani. Mtume anasema zile roho za watu mashahidi ziko kwenye ndege. Wale ndege ni rangi ya kijani, wanakaa wale ndege kwenye zile taa. Vile vile wale ndege wanaruka baina kwenye zile taa zao, wanakwenda peponi. Hadithi ilipokewa na Imamu Muslim, hadithi sahih. Mtume anasema kwa sababu masahaba walimuuliza Masruq, Masruq ni katika tabi'in, walimuuliza Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akawaambia, sisi pia tulimuuliza Mtume kuhusu roho za mashahidi, akawaambia arwahuhum fi jawfi tayrin khudhrin, ziko kwenye ndani mwa ndege rangi ya kijani, laha qanadilu muallaqatun bil arsh. Roho ya tatu, aina tatu ni arwahul mu'minina salihin, roho za waumini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hao sisi. Roho za waumini sasa, Mwenyezi Mungu, Mtume anasimulia kwamba roho za waumini vile vile zinakuwa kwenye ndege. Ndege hawa wanaishi kwenye miti ambayo kwamba iko peponi. Hadithi ilipokewa na Imam Nasai na Ibn Majah. Mtume anasema innama nasmatul mu'min, ile roho ya mu'min ta'ir, ni ndege, yuallaqu fi shajarati aljanna, anakula katika miti ya peponi, hatta yarjia Allahu fi jasadihi yawma yab'athu, mpaka siku ambayo kwamba atarudishwa roho yake akisimama kwa hisabu. Roho aina ya nne ni arwahu usati almu'minin, roho za wale wanaomuasi katika waumini. Roho hii imegawanyika makundi mawili. Kuna lile kundi ambayo kwamba roho hii itaendelea na adhabu, iko inateswa, adhabu ya milele ya kuendelea akiingizwa kaburini, ama ni roho ya mu'min lakini anamuasi Mwenyezi Mungu, adhabu yake itakuwa inakuja kwa masaa, itakuja kwa siku, ajue yeye Subhanahu wa Ta'ala, sio ya kudumu. Inakuja ile adhabu na mara nyingine ile adhabu inasimamishwa. Kwa mfano, mtu ambaye kwamba anafanya fitna baina ya watu, anawafitinisha watu, yeye ni Muislamu mu'min, lakini anafitinisha baina ya watu, roho yake itakuwa inateswa. Ama mtu ambaye kwamba yeye akijisaidia haja ndogo hajisafishi vizuri, ikiwa hana sababu, basi ikiwa mtu ni mgonjwa kwa mfano, ama ni mzee, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhurumia mja wake. Ama ikiwa mtu anakula riba, haya ni mambo ambayo kwamba mtu akifanya naye mu'min anakuwa katika adhabu, akiondoka duniani akienda akianza adhabu ya barzakh. Roho ya mwisho ni arwahul kuffar, roho za wale waliokataa. Roho hizi zitakuwa ziko motoni na kwenye adhabu ya kuendelea mpaka siku ya Kiyama, kama ile aya ule bwana aliposema rabbi la tuqimi saa, usikisimamishe Kiyama. Hadithi hii imepokewa na Abi Yala na hadithi imepokewa na mtoto Imam Ibn Hanbal radhiallahu anhu, Ahmad ibn Hanbal, anasema arwahul kuffari fi nnar wa arwahul mu'minina fil janna, na roho za wale waliokataa ziko motoni na roho za waumini ziko peponi. Mimi kwa sababu ya wakati itabidi nisimame hapa leo. Darasa inayofuata ni muhimu. Nataka kuzungumza kuhusu husnul khatima. Mambo gani mtu akifanya ndio akiondoka duniani anaondoka vizuri, ili tuwe katika lile kundi la kwanza, ile hadithi ndefu tuliyoisimulia, malaika wanakuja wanaitoa roho yake polepole, anapewa bishara. Kuna mambo itabidi sisi tuyafanye ndio tupate husnul khatima. Hayo ndio mazungumzo yetu ya darsa inayofuata insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Kwa sababu tumezungumza masala ya mauti leo, kwa sababu tumezungumza hadithi mzito, kama Mwenyezi Mungu alivyokutanisha hapa sisi kwenye nyumba yake na wale watakao kuifuata hii darsa baadaye, mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa rehma zake atusahilishie kwanza sakaratul maut. Mimi namuomba kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala roho zetu zitolewe polepole. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake atufanyie, atuingize peponi bila hisabu, kwa sababu hatuiwezi hisabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha hapa sisi na wenzetu ambao wanatufuatilia baadaye, tuwe chini ya arshi yake siku tukifufuka tukienda kwa hisabu.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma sahhil lana husnal khatima. Allahumma sahhil lana husnal khatima. Allahumma sahhil lana husnal khatima. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.